Katika ibada hii sina kosa, kila mmoja take aje aseme, kila mmoja aseme. Wakati mwingine iko natupondea mida na tuko tunakimbizana na hali ya hewa, na pia shirika iko nataka ishughulikie mtu wake na gari kumpeleka pale. Sasa tutakuwa tumeponda muda, ushirika litaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nialike watu wa hotuba.
Beno miwechi eye yote ndebonde yoshie, lakini baada ya betwisaka hanu iyola no mokyo mchango bino byote njoma. Tafadhali sana twailombelela twaioyo mule manga bana batata bana bama beno miwechi mango mashitole nubana ino enishitendo mwisho. Karibu tata.
Miweji miomo. Nadhani mara nyingi huwaga nasema miomo, sijui jinsi ya kuisema Mkibembe, Mkiswahili. Miomo ni kusema kwamba tumepoteza. Miweji. Nitasema kwanza kwa Kibembe na tena nitasoma hii hotuba kwa Kiswahili. Miweji, kwa jina la familia ya Bulambo, familia ya Bulambo, kwa jina la familia ya Bulambo tumesimama kuweza kusoma hii hotuba. Si fupi, nasema ni hotuba, mtatuvumilia, ya maisha ya marehemu. Hotuba ya marehemu. Maisha ya marehemu ni yafuatayo. Majina. Marehemu kwa majina ameitwa kwa majina ya Kakonja Daniel Msambya. Ni mtoto wa Bulambo katika mtoto wake wa pili wa Bulambo Mwene Bungwe. Kwa hiyo Kakonja Daniel Msambya ni wa jamaa la Babungwe Bashinundu, nyumba ya Etongo pale Lweba. Mama wa marehemu bado yuko hai, anaitwa kwa majina yafuatayo: Eliza Ndala wa jamaa la Bashimnyaka, nyumba ya Batalila Bapale Lubumba, DRC Congo. Marehemu amezaliwa Palweba mnamo tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka wa 1960. Dini. Marehemu alikuwa Mkristo wa kanisa la TAG 34 Kadafe ambalo ndo hili tumo ndani. Elimu. Marehemu alisoma shule la msingi pale EP Mboko, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kufika mwaka wa 1974 akapata cheti cha darasa la 6 pale Mboko. Shule ya sekondari alisomea Institut Mwenge wa Taifa Baraka, akapata diplome d'etat mwaka wa 1983, 83 kwenye section scientifique. Ni mtu ambaye alikuwa amesomea mahesabu. Mnamo mwaka wa 2009 marehemu alipata cheti cha diplome ya shule ya kibiblia hapa kambini Kwenye chuo cha Ibien. Maisha ya ndoa. Mnamo mwaka wa 1986 86 marehemu alioa mke mmoja aitwaye kwa jina la Roda Rebeka Ramadhani wa jamaa la Bashimwenda Bashe Oba, nyumba ya Nzuruni. Marehemu amezaa na mama huyo watoto 12, wa kiume 6 na wa kike 6, na hao watoto wote bado wako hai. Wajukuu, ameacha wajukuu 31, 31. Waliokufa ni wawili, walio hai ni 29, 29. Kwa jumla marehemu ameacha jamaa la watu 41, 41. Kazi. Mnamo mwaka wa 1984 84 marehemu alikuwa mwalimu wa shule la Epe Kibundu pale Rweba. Mnamo mwaka wa 1990 90 marehemu alikuwa mwalimu wa shule la msingi Kigoma pale kukonsila ndogo ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Kigoma. Marehemu alitumika kwenye mashirika yafuatayo. Alikuwa ni mater kwenye shirika la Christian Outreach, akatumika pia kwenye World Vision, shirika la World Vision, akatumika na Twesa, pia akatumika na shirika la NRC ambalo ndiyo shirika ametumika nalo mpaka kuaga dunia. Magonjwa. Marehemu alisumbuliwa na ugonjwa wa estoma tunasema, pia na presha ya kushuka. Mnamo tarehe 29 mwezi huu wa kwanza 2025 marehemu kafariki kwa huo ugonjwa wa presha. Hapa duniani marehemu ameishi miaka 65, miaka 65. Bwana, kulingana na kitabu cha Ayubu sura ile yake ya kwanza mstari wa 21, ndiyo maneno ambayo familia inasema Bwana alitoa na Bwana ametwaa, na jina la Bwana libarikiwe. Miwechi miomo. Nimeambiwa nisome, na hayo ndiyo maelezo au hotuba ambayo sikusema ni fupi, lakini ndefu ya maisha ya marehemu. Kwa hiyo nachukua mic namrudishia anayesimamia zoezi lote hili aje awe na moja mbili ya kuzungumza. Miwechi miomo.